Hello, what's up people? Kama kawaida, this is Shiracko Media and remember you are the number one online TV. Na kama kawaida, nitakuwa nakuletea stories na trend na kadhalika na kadhalika. So guys, tumerudi tena na Lydia. Acha nimpe nafasi tena ajitambulishe.
Hi, my name is Lydia Ronald.
Oh, last time tukiwa na yeye tulikuwa tunaongelea stories za Peter Salasya na leo tuko hapa na stories zingine tena mpya mpya zimekuja. Kabla tuendelee, Lydia, how is Mweshi?
Ako sawa, ako poa.
Ulituambia kutakuwa na harusi na so far miezi inapita na mawiki hatujaona anything.
Ah, si miezi, ni wiki ngapi? Ni kama one month sasa. Yeah.
So labda mliweza kuongea mkapanga anything after mshakutana pale parliament?
Tulipanga, tulikuwa nawe parliament. So, uko pia included kwa hiyo story.
Mimi ni mgeni.
But tulikuwa huko after that tulikuwa tumeongea. Tukasema vitu zitakuwa sawa na soon zitakuwa poa.
Na labda nikuulize kama wao mnaongea naye kwa simu ama kuwasiliana kwa njia yoyote ile.
Yeah, huwa tunaongea, tuko sawa. Yeah.
Okay, after hapo kuna yule dem alijitokeza akasema bado anataka Salasya na akasema wewe huwezani. Anaitwa Manzi wa Kibera.
Yeah.
Labda kuliendaje?
Manzi wa Kibera ni alikuwa tu ana clout chase, kukuwa mapenzi ya dhati kama yangu. So hiyo haiwezi nishtua.
Oh, najua unakuanga pale kwa mtandao na labda umemuona sahii amepata mshikaji mwingine. Najua uko aware, labda unaweza mpea habari gani kama umeona hiyo ujumbe yake?
Mi naona ni sawa, ni sawa apate mshikaji ndio aache kusumbua relationships za watu. Mi namcongratulate, unajua roho ndio huchoose mahali penye inaenda. Sioni kama ni mbaya, kama ameamua hivyo ni sawa, si vibaya hata kidogo, ni life yake, kila mtu ako na choice in life. Hiyo ni choice yenye amemake na tunafaa tu respect. Yeah.
So wewe unaona ame make wrong choice ama the better choice?
Better, hiyo ni better choice kulingana na yeye, mi siwezi kashfu kitu kama hiyo, kwa sababu nani love hainanga any age limit, so mi naona ni sawa tu.
Na mbona unasema ana clout chase? Kama unasema ame make better nini wanaita aje?
Better choice.
Better choice.
Yeah, hii ya mheshimiwa ilikuwa ni kuclout chase, but hii naona ni real. Hii yenye ako ndani naona ni ukweli. Yeah.
Oh, labda nikuulize, juzi tumeona mheshimiwa amebuy gari, labda mmeenda kulaunch hiyo gari.
Iliombewa. But hiyo ni blessings, so ni sawa tu, iko poa.
So hakukualika kukukaribisha gari mpya?
Unajua kuna vitu siwezi sema tu kama hajapost, siwezi post na siwezi ongelea, inabaki kuwa private.
Na namaanisha kualikwa kusherehekea mali mpya imenunuliwa.
Ilisherehekewa home, so tunamngoja kama alafu tusherehekee tena vizuri.
Labda umeweza kumtembelea ukajua penye anaishi kando na pale kukutana parliament.
Hiyo ni private.
Oh. So whether mmekutana ama hamjakutana, hiyo ni yako.
Yes.
Oh. Ah, okay, labda tukiachana na hiyo mheshimiwa, kuna karatasi umebeba hapa, labda tuambie ni ya nini?
Hii si placard.
Leo si placard.
Yes, leo si placard. Hii ni Imarisha Jamii, mi ni founder wa Imarisha Jamii. Ni kikundi yenye nasaidia watu kwa society, na hii ni letter tu kwa, hii letter nitasomea president aweze kuisikiza kwa sababu our girls huku nje wanateseka, hawana sanitary towels, zimekuwa too expensive for them to acquire. Ku access sanitary towels ni too expensive. So ni open letter kwa president aweze kuconsider that sanitary towels kwa shule zikuwe free, then wenye wananunua zikuwe at a very cheap price.
Labda umesema wewe ni founder wa Imarisha Jamii.
Yeah.
Labda nini ilifanya ukaanzisha hiyo? Ni foundation ama ni NGO ama ni nini hiyo Imarisha Jamii?
Ni CBO. Chenye kilinifanya nikaanzisha hivi life yangu nikigrow haikuwa easy. Naelewa kukosa ni nini, naelewa challenges ni nini. Ndio maana nimeamua pia nisaidie watu wafurahie. Venye mi wakati mmoja nilikuwa nasaidiwa nafurahia, ndio pia mi nataka nisaidie watu wafurahie.
Oh, labda nikuulize, so far unategemea sponsorship gani ama unapataje pesa ya kunini hiyo Imarisha?
To be honest, sahii pesa zenye mi hutumia ni zangu na sioni kaa kuna shida, lakini kaa kama kuna mtu anaweza kuwa willing pia ni sawa. But sahii pesa zenye natumia ni zangu.
Okay, na nini ilifanya ukaandikia president ile tena na wala usiandikie governor ama mtu yeyote ule?
President ndio kichwa cha nchi, ndio kama nyumba, ukiwa kwa nyumba baba ndio kila kitu. So najua ni ikimfikia na hata ikipitishwa hii bill ataiweka ikue hata ikataa itapitishwa. Yeah.
Na kando na kumsomea hii letter, labda umejaribu kwa njia yote vile itamfikia kabla apate hard copy?
No, ndo nimeanza, sijamsomea bado. Ndo nimeanza hivi, ndo nataka imfikie sasa. Sijafanya.
Sisemi kumsomea, ile kumpelekea kwa ofisi, kujaribu kumfikia kwa ofisi.
No, sijafanya hivyo bado. Nilikuwa nataka kwanza ni launch, then tuone next step ni gani. Yeah.
So, labda acha niangalie letter, sijui kama utakubali kutusomea, labda kama anaweza kuwa na watch kitu, anaweza ona ama mtu anaweza watch, amfikishie ujumbe.
Okay, tutaisoma. This is an open letter on appeal for free sanitary towels for the disadvantaged girls. Dear Mr. President, I write to you on this day after some research and consultations with people on the ground. I write to specifically propose measures that we believe the government under your leadership could consider in order to caution girl child from poor, poor families from dropping out of school and all self-esteem, but to help maintain their dignity during their menstrual moments, even as they interact with others. Mr. President, we realize that most bright girls from marginalized setup ends up losing their dreams to effect of lack of sanitary towels. Our dear President, did you know that these angels from disadvantaged families use torn and stuffed clothes or plant leaves as sanitary towels? Mr. President, some of them even use nylon paper bags, which were also banned by government, making it even unavailable. For those angels who might be able to sneak into teachers' toilets, can pull a piece of tissue paper to use. Mr. President, those options as used by these angels are at times worse than lack of it, since it solves one problem but bring the health risk with it. The girls, Mr. President, are not only exposed to pelvic inflammatory disease, but also fungal infections, amongst others. The girls are all as well exposed to itching of their private parts, since fungus gets attracted by the wetness of these options. Sir, the advantage of sanitary towels is that it absorbs and keeps the girls dry, giving them comfort and health precautions, unlike these options which absorb but get wet and stays wet. Our dear President, lack of decent changing rooms or toilets for these girls in school is also another trauma for them, making them opt to stay at home during the period. For schools which have provisions of towels, our President, still they get overwhelmed due to less supply. This makes teachers to divide the sanitary pads into two in desperation to serve at least two girls at a time. During your manifesto, Mr. President, I listened carefully when you took us through arithmetical understanding of facts. This gives me the confidence that you will understand the unfortunate part of my concern and appeal, Mr. President. Look at this. A girl period takes 4 to 5 days. That means she has 60 days of menstrual experience annually. That also means the girls misses 60 days of class every year if the experience doesn't fall on a weekend. Mr. President, with our education system, we have 270 days a year of school divided into 90 days a term. If a girl misses all classes due to her menstrual cycle, it means she will only attend class 210 days instead of the normal 270 days like other male counterparts or advantaged girls. It gets worse, Mr. President, if the girl gets infected with PID or fungal or itches. It gets even more worse, Mr. President, if the menstrual days fall on exam days or on days that class undertakes serious subjects. We say education is free, Mr. President, and we convince every parent to take their children to school and that it's an offense when this doesn't happen. But you forget comfort and creating a good learning environment for our children. How do we say we are helping girls when you shadow other basic needs needed by them in their academic life? My appeal, Mr. President, and to the office of the First Lady, Her Excellency Rachel Ruto, is that you give executive order over the above Basic Education Amendment Act for free, sufficient and quality sanitary towels to these girls. The act, as signed by your Predecessor on 21st June 2017 places the responsibility on the government to provide free sanitary pad towel marginalized areas. Mr. President, I, Miss Lydia Ronald, with my team and Imarisha Jamii CBO, is willing, equipped, informed, and able to be ready to be part of the channel to reaching these girls and other for the achievement of your agendas and manifestos. My opinion, Mr. President, and our First Lady about creating the free education is that should also involve everything around the students, and in this case, the girl child. We think one thing about this situation is that the money is allocated by the government isn't enough and also doesn't treat the expected needy girls, or if it does, it's less of what was dispatched. I am tired of watching our girls having this problem all over the country. They don't have a voice to speak for them, our First Lady. I'm appealing to be advised by you, Mr. President, and possibly be invited for a way forward on meeting this matter, since I know it touches your heart as well as it does to me. Thank you for the audience. May God bless you. I'm Lydia Ronald, a social security worker and a community activist. The voice of the crying girl in our communities need help.
Oi, hiyo ni rusungu yote. Kwani uliandika hizo?
Yes.
Ama kuna vile mlikuwa na team mka decide muandike hivyo?
Niliandika. Yeah.
Na uko na team ama uko tu peke yako sahi?
Niko na team of few. Yeah, yes.
Na labda nikuulize kama ushajaribu kuapproach NGO zingine ziwasaidie?
No, sija approach bado, but wenye wako willing wanaweza nitafuta, niko Facebook, utaweka pia namba yangu pale. Napatikana everywhere kwa social media platform. Yeah.
Labda tuseme Mr. President asiweze kupata hiyo ujumbe, utachukua action gani?
Okay, si lazima pate, but we are planning that tufikie women rep. Well, hii bill inafaa ipitishwe, sanitary towels zikuwe free na zenye zinauzwa zikuwe at a cheaper price. Yeah.
Oh. Oh, sahi sanitary pads ni?
80 bob at 100 to ni too expensive na mi najua watu access. Yeah.
So wewe una expect ikuwe ngapi? Labda ikishukishwa.
20 bob. Yes.
Na labda okay, inafaa nini ishukishwe kati ya ile mambo ingine na sanitary pad? Gani inafaa ikuwe expensive na gani inafaa ikuwe cheap?
Kwa sababu unaona CD ni CD ni zinapewa free na sex is an option. Kwa nini kitu yenye ni nature isikuwe free?
Also CD inafaa ziuzwe, sanitary pads zipeanwe free.
Yeah. Yes.
Okay, hope na we wish you all the best. Hope Mr. President atapata hii message. Okay, labda nikuulize tukiachana na hizo za leta kidogo. We hope ata itamfikia.
Yeah.
Na mimi nakuaminia, wewe ni hardworking. I wish you all the best.
Thank you.
Labda tu nikuulize, maisha inakupeleka aje so far?
Iko sawa kabisa. Sina hata nimeglow kuliko huko nyuma.
Kwa nyuma ulikuwa kienyeji.
Hata saa hii.
Si sana. Job inakupeleka poa ama ulitoka job ama bado uko huko?
Bado niko job. Yeah.
So hakuna anything imechange so far?
Vitu zimechange mingi. Yeah.
Oh. Labda nikuulize, after hiyo story yako na Salasya, maisha yako ilibadilika aje?
Imebadilika venye, okay, in terms of vitu tu mob zenye maybe siwezi sema, tutakuwa na interview siku ingine, then I'll tell you that.
So inafaa tupange tena interview ingine ya tatu.
Yes.
Okay, hope utatuambia. Okay, labda tukimalizia unaweza waambia nini? Sijui ni Mr. President ama ni wa Kenya. Juu najua unahitaji msaada wa watu wengi sana, hata si president peke yake.
Yes.
Unaweza waambia nini?
Mimi naweza ambia, niliai promise Mungu akinisaidia nitasaidia watu. If at least I get a platform, I will help. So hii ni one of the things zenye ninaenda ku accomplish yenye nilipromise Mungu. Unajua ukipromise Mungu kitu lazima uitimize. So if I get at least hii platform, nimeona nisaidie wenye, kama naeza ongea isikike, it's good, tusaidiane kwa sababu pia mi nilikuwa kwa hii situation, sikulelewa kwa maisha mzuri na ninajua kukosa ni nini, ninaelewa kila kitu, ndio maana na fight kwa vitu kama hizi. Yeah.
Okay, Lydia, thank you sana for your time.
Yeah.
Yo guys, that was our time na Lydia Ronald. Hebu ambia wasee wa subscribe bwana.
Subscribe kwa YouTube channel, msupport, tu support kabisa, to grow pamoja.
Kabla tumalizie kabisa kabisa, hebu story yako ya na music inaenda aje? Of late nimeona upload anything.
Okay, kuna ngoma nimetoa iko na video but sija upload kwa sababu sijaeka Skiza tune. Soon, like next week, inaenda kutoka. Inaitwa Maagano.
Oh.
Yes.
So guys, muende pia kwa YouTube channel ya inaitwa Lydia Ronald.
Lydia Ronald, yes.
Ya Lydia Ronald, msubscribe kwake na hapa pia msisahau kusubscribe. Thank you guys.